Karibu katika mfululizo wa masomo haya ya siku 40 za uamsho binafsi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya tatu na kichwa cha somo kinasema matengenezo kamili. Matengenezo kamili. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tulifanyie kazi katika jina lako Yesu, amen. Matengenezo kamili. Kitabu cha fungu elekezi wa Filipi sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kisha ikamilishe furaha yangu kwa kuwa na nia moja, wenye upendo mmoja, kuwa wamoja katika roho na nia moja. Anasema ikamilishe furaha, kuwa na nia moja, wenye upendo mmoja na kuwa wamoja katika roho wa nia moja. Moja ya matengenezo kamili katika maisha yetu ni kuwa na umoja. Wakati umefika wa kuwa na mageuzi ya kina katika maisha yetu. Matengenezo yanapoanza yataleta roho ya kuwa na umoja katika kanisa, roho ya kuwa na umoja katika maombi, roho ya kuwa na umoja katika ushirika wa Kikristo. Hakutakuwa na tofauti. Wakristo wanapaswa kuwa wamoja, imani moja, kwa hivyo waishi kwa umoja. Inashangaza leo kuona kwamba mtu pengine wako ndani ya kanisa hasalimiani na rafiki, hapendani na mwingine, mwingine huyu anamchukia huyu, huyu anamchukia huyu. Ishara mojawapo ya Roho wa Mungu kuongoza maisha, analeta hali ya umoja ndani ya kanisa, umoja katika maisha ya jamii ya waaminio. Anasema wawe na nia moja, wenye upendo mmoja na kuwa wamoja katika roho na wa nia moja. Kwa hiyo moja ya ishara kubwa ni kuwa na umoja. Roho Mtakatifu anapogusa maisha yetu, hakutakuwa na machafuko, kwa sababu mambo yote yatakwenda kwa upatanifu mzuri yakiongozwa na Roho Mtakatifu. Vizuizi vingi ambavyo vinatenganisha muumini kwa muumini ni kwa sababu ya kutomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu. Ni mara ngapi tunasikia juu ya matetemeko ya ardhi, vimbunga? Mara ngapi tunasikia juu ya uharibifu wa moto na mafuriko, uharibifu mkubwa wa maisha na mali? Mara ngapi tunasikia haya? Haya yanaonekana kuwa ni msiba na milipuko isiyobadilika ya nguvu zinazoonekana na zisizo na mpangilio, zisizodhibitiwa, lakini ndani yake, ndani ya matukio haya lipo kusudi la Mungu la kuweza kujifunza. Mungu anahitaji tuweze kuamka, anahitaji kuwaamsha wanaume na wanawake katika hisia ya hatari na wakati ambao wanahitaji kufanya mabadiliko na matengenezo makubwa. Kuja kwa Kristo kuko karibu zaidi kuliko wakati ambapo tumeamini. Kwa hivyo pambano hili kuu linakaribia mwisho wake. Hukumu za Mungu ziko katika nchi na muda sio mrefu mambo yatabadilika kabisa. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na matengenezo ya dhati katika maisha yetu. Tunahitaji kuwa na umoja, kuwa na umoja wa imani, kuwa na umoja katika maombi, kuwa na umoja katika ushirika. Hebu utengano wa namna yoyote ile uwekwe kando kwa ajili ya kumruhusu Roho wa Bwana atawale katika maisha yetu. Mungu wetu atakuja, iweni tayari ninyi nanyi, kwa maana saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Mwana wa Adamu yuaja. Tafakari katika somo hili. Je, ni somo gani ambalo unajifunza kupitia somo hili? Je, ni kipengele gani maalum cha maisha yako ya kiroho ambacho unahisi kinahitaji marekebisho? Je, unawezaje kurekebisha njia zako ili uwe sawa mbele za Mungu? Omba kwa ajili ya Roho Mtakatifu kupitia somo hili. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako, ndani yako na ndani ya kanisa. Omba kwamba Mungu atufanye kuwa tayari kushirikiana na wengine katika kuleta mageuzi makubwa katika maisha yetu. Omba kwa ajili ya kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwa maisha yako. Mungu akubariki unapotafakari somo hili. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tusaidie tukaweze kuwa na umoja, tusaidie tukafanye marekebisho makubwa katika maisha yetu ili tuweze kuwa tayari unaporejea mara ya pili. Tusaidie tukafungue mioyo yetu ili uweze kuingia ndani yetu, utuongoze, utuwezeshe kushinda, utuwezeshe kuwa upande wako. Tumeomba na kushukuru ni kupitia jina lako Yesu, amen.